Salam, ni Ijumaa ya Februari 12, 2021. Jina langu ni Zawadi Machibya, karibu tena katika Sauti ya Rhapsody, ujumbe ambao unakujia kutoka katika Rhapsody of Realities, tafakari maalum ya neno la Mungu ambayo inakujia kila siku ikusaidie kuweka neno la Mungu kuwa halisi katika maisha yako ya kila siku. Neno la Mungu na mafundisho haya yamekuwa yakiwafikia na kuwasaidia mamilioni ya watu duniani. Yametafsiriwa katika lugha zaidi ya 3,000 na yamesambaa duniani zaidi baada ya Biblia. Bado yanaendelea kutafsiriwa kwa lugha nyingine zaidi. Mafundisho ya kitabu hiki yametayarishwa na yanakujia kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Yamerahisishwa kwako ili kwamba uweze kujifunza neno la Mungu mwenyewe kwa kina kutoka kwenye Biblia. Ubarikiwe na Mungu Baba unapofuatana nami katika tafakari hii na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema kung'ang'ana katika maombi. Neno la msingi linatoka katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16, nalo linasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Tafsiri ya Amplified Classic katika mstari wetu wa msingi leo inaweka umuhimu katika kung'ang'ana au kuwa na bidii sana katika maombi, kwamba maombi ya dhati ya moyo, ya dhati na ya kuendelea ya mtu mwenye haki hufanya nguvu kubwa sana kupatikana, yaani yenye nguvu kubwa katika utendaji wake. Neno kuendelea linaonyesha wazi kuwa lazima kuwe na aina fulani ya kung'ang'ana. Huwezi tu kusema maneno machache na kusema suala hilo tayari limeshafanyika na kumaliza alafu unaondoka. Unaendelea kupambana na kung'ang'ana mpaka ufikie mguso wa ushindi katika roho yako. Hebu tuchukue kielelezo kutoka kwa Bwana. Katika tukio fulani, aliwachukua wanafunzi wake watatu wa karibu zaidi, naye ni Petro, Yakobo na Yohana, pamoja naye mpaka mahali panapoitwa Getsemane kuomba. Mathayo sura 26 mstari wa 39 inatuambia, akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Luka kwa Roho wa Mungu anaonyesha kuwa naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hari yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini. Angalia kitabu cha Luka sura 22 mstari wa 44. Yesu alikuwa amefadhaika na aliomba kwa huzuni sana ndani. Haya hayakuwa maombi ya dakika mbili. Kumbuka kuwa aliwakemea wanafunzi wake kwa kuwa walegevu na kushindwa kukesha kuomba naye kwa angalau saa moja. Angalia Mathayo sura 26 mstari wa 40. Bwana aliendelea kuomba kwa kina au kwa bidii kwa sababu alielewa kilichokuwa mbele yake. Kile alichokuwa akiombea kilikuwa zaidi ya yeye. Alikuwa anaelekea kukabiliana na hali ya kutengwa na Baba yake. Ilihusu wokovu wa vizazi vingi, vilivyopita, vilivyopo na vijavyo. Alikuwa anaangalia umilele kwa wale wote waliokwisha kwenda, wale waliokuwa wakiishi wakati huo na wale ambao wangekuja baadaye. Kwa hiyo aling'ang'ana kuomba na kuendelea katika maombi ya kina. Hivi ndivyo tunavyotakiwa kufanya leo. Mahitaji ni makubwa kuliko inavyodhaniwa. Kuna kupambana kwa ajili ya roho za watu na lazima tuomboleze katika maombi kwa ajili ya wokovu wao. Lazima tuendelee kuomba na kuwaombea mpaka roho ya mwisho ambayo inatakiwa ipatikane na kuletwa katika ufalme wa Mungu kabla ya kunyakuliwa kwa kanisa. Maombi. Omba pamoja nami. Mpendwa Baba, asante kwa kunisaidia kujenga maisha ya maombi ya nguvu na ushindi kupitia Roho Mtakatifu. Hata sasa ninaomba kwa ajili ya kuzileta kwa wingi roho za watu katika ufalme. Utukufu wako unaifunika dunia leo, na roho za watu ambao hawajakujua wewe Zinaguswa na nuru ya Injili yako na kugeuzwa kutoka gizani na kuingia nuruni na katika uhuru wa utukufu wa wana wa Mungu. Katika jina la Yesu, amen. Basi masomo ya ziada yanapatikana katika kitabu Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8 na pia kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 5. Kufikia hapo kwa leo ndio tumekamilisha. Kama una maswali labda ama una ujumbe hivi, unaweza kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44 795 260 7038. Mungu akubariki.